Hello, mambo vipi? Msubi tena hapa, niko mtaani, niko na vijana hapa, tunakula matikiti. Nakwambia matunda ni afya. Eh bwana, mambo vipi? Poa. Tuko vizuri eh? Eh bwana, mada ya leo inasema ukweli una nafasi gani kwenye maisha yako? Wengi tunajua kwamba kuna watu wamepoteza marafiki kwa sababu ya kusema ukweli. Watu wa dunia sasa hivi inapenda watu wanafiki. Unaelewa kwamba watu wakwambia bwana, hapo umefanya vizuri, kama hujafanya vizuri. Taka uwe mkweli, basi kubali kwamba hutapata marafiki wengi, lakini pia ni bora upate rafiki mmoja ambaye ni wa msingi, ambaye anakubali ukweli kuliko kupata marafiki ambao ni nini, wanafiki. Kwa hiyo utakuwa na mada nimeichokoza tu kidogo, wadau watazungumza, wao wanasema vipi kuhusu ukweli. Je, ukweli una nafasi gani kwenye maisha? Wao wanazungumzia vipi? Je, ni bora uwe mkweli ukose marafiki au uzungumze ukweli ili kumtibu mtu? Nipo na ndugu yangu hapa anaitwa Mindset. Nimeambatana naye kwenye kijiwe hapa cha washikaji zetu kwa ajili ya kuweza kupiga stori mbili tatu, lakini pia uweze kushare na sisi wao wanatazama vipi kuhusu swala la ukweli. Mindset.
Naam.
Tumechokoza mada kabla ya kuwapa wadau kijiti kwa sababu mimi na wewe dam dam tunaambatana kwa ajili ya kupata maarifa kwa wadau wenzetu na kushare kile walichonacho.
Ndio.
Kwa hiyo ningependa na wewe ungezungumza kidogo kuhusu swala la ukweli.
Ukweli. Okay, tukizungumzia ukweli binafsi, ukweli ni kitu ambacho nimeweka kipaumbele sana kwenye maisha yangu, kwa sababu ukweli, naweza nikasema ukweli ni ulimwengu mwingine wa kimaisha ambao huu ni ulimwengu unaotu of course mara nyingi kwa sababu tupo kwenye ulimwengu wa wengi ni waongo, wengi ni wanafiki. Kwa hiyo ukiwa mkweli, najua kuna watu wengi utapishana nao, lakini ni bora uwe kweli. Mimi napenda kuwa mkweli kwa sababu unanitenganisha na watu wengi, na ukishaona mtu anakaa mbali na wewe ukiwa mkweli, manake sio familia na ili tupate watu sahihi kwenye maisha, tunatakiwa tuwapate kwenye ulimwengu wa ukweli. Ya unapozungumza ukweli, kuna mtu ukipishana naye tu lazima atakaa pembeni. Kwa hiyo manake ukimpata mtu ambaye atakuwa yuko na wewe, manake ni mtu ambaye yupo kwenye ulimwengu wa kweli. Hawa ndio watu ambao tunatakiwa kuambatana nao, na ndio maana mimi napenda kuwa mkweli, kwa sababu kwenye safari ya ukweli unampata mtu sahihi, unakuwa kwenye ulimwengu wa uhuru na unapata watu ambao wanakuwa ni sahihi kimaisha. Kwa hiyo ukweli ni njia nzuri sana pia ya kuwapata I mean, ya kuwapata watu sahihi kwenye maisha yako.
Bwana anaitwa bwana mtandao Mindset mwenyewe hapa alikuwa ametoa kwa ajili ya kuchokoza mada, lakini sasa hapa na dada pembeni dada, kulingana na maelezo ya Mindset nataka nikuulize kitu kimoja.
Yeah.
Unahisi ni wakati gani ulishawahi kuongea ukweli ukakuathiri? Je, ulikuathiri kwa namna ya uchanya au uhasi, kwamba labda ulimwambia mtu ukweli akakasirika, au ulimwambia mtu ukweli akapona kulingana na ukweli uliomwambia? Maana kuna mtu mwingine unaweza kumwambia ukweli akaja akajifunza, afu akaja kukuambia da, siku ile nilikasirika lakini nimejifunza. Unaweza kuwa una kisa chochote kuhusu kwamba ulimwambia mtu ukweli akareact vipi?
Ndiyo, naweza nikasema hilo kwa sababu unaweza ukawa sisi wanawake tunakuwa na marafiki wengi, lakini rafiki ukimwambia kitu umefanya hivi cha ukweli, anaweza akavunja urafiki.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu sisi wanawake tunapenda uongo, lazima ukimwambia ukweli anakasirika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi asilimia kubwa na ushuhuda wangu mimi binafsi mwenyewe binafsi sipendagi uongo, na kuliko nidanganye bora unipige ili niwe kuwa na amani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa marafiki ambapo hawawezi kutaka kuambia ukweli, mimi nakaa nao pembeni. Kwa sababu ina maana ukiwa na rafiki ambapo sio mkweli, na wewe unaweza ukaingia kwenye mkumbo huo huo. Ila kwangu mimi binafsi sipendagi uongo.
Ndio.
Napenda ule ukweli na napenda kumwambia mtu ukweli. Akikasirika sawa, akifurahi sawa, akijibadilisha sawa.
Ndio.
Ndio maisha yangu yalivyo mimi.
Dada anakwambia atamwambia mtu ukweli. Akikasirika shauri zake. Kama akiwa vizuri shauri zake. Au unasemaje Mindset?
Safi sana, safi sana.
Safi sana kabisa.
Yuko sahihi, yuko sahihi kwa sababu naongezea kitu.
Ndio.
Kwanza ukiongea ukweli, ukiona mtu hakuelewi, yani ukiona mtu hakuelewi maana yake tayari yupo kwenye mfumo ambao sio mfumo wa kimaisha ambao ni sahihi, si ndio? Maana yake mtu ambaye anakuelewa hapo unapozungumza ukweli, kwanza ni mtu ambaye anapenda kujifunza.
Obviously maana yake anatega masikio, anasikiliza nini unazungumza, na kama ni kweli lazima atakubali kwamba hichi ni kitu kweli na lazima akupende. Kwa hiyo ukishaona mtu unazungumza ukweli alafu hapendezwi na huo ukweli, kwanza una haja ya kumchukia, maana yake ndio unapata familia bora hapo. Kwa hiyo unajua kwamba huyu sio familia.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mtandao yani tu hapo haikamati.
Mtandao hausomi.
Kwa hiyo ukweli ni moja kati ya kitu ambacho mimi napenda kutembea nacho.
Au sio?
Kwa hiyo mimi naungana na madam hapo. Tuendelee kupiga ukweli.
Niko na blaza hapa, ashike mic kidogo, atuambie anazungumza, anaona vipi kuhusu ukweli. Karibu blaza.
Kwanza mimi sioni kipi sahihi kati ya ukweli na uongo, kwa sababu ukweli, kwanza nilishaongea uongo ukanikosti, ukanipotezea mpenzi ambaye nilikuwa nampenda.
I say?
Na juzi juzi tu hapa nimekuja kuongea ukweli, kusema kwa mimi ni mkweli, bado nikampoteza huyo mpenzi ambaye nilikuwa nampenda, mpenzi mpya. Sasa sijajua nini kati ya ukweli au uongo. Ukweli sawa, lakini nimeongea ukweli nikampoteza.
Ukampoteza.
Kwa hiyo bado sijajua nini sahihi kati ya uongo na ukweli.
Sasa labda nikuulize swali moja.
Niulize.
Moyo wako wewe unahisi vipi ulivyozungumza kweli ukampoteza mtu na ulivyozungumza uongo ukampoteza mtu? Unahisi kipi kilikuwa ni kizuri?
Yaani kwanza nilipozungumza uongo kiukweli, huyo mtu tuenda naye mbali sana. Lakini sasa huyu mpya nilipojitahidi tu kumweleza ukweli, muda huo tukaachana.
Sasa kitu ambacho mimi nataka nikizungumzia hapa brother iko hivi. Haijalishi umesema ukweli ukaathiri namna gani. Si ndio?
Ndio.
Kwa mtazamo wangu mimi naona ukweli ni bora kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni nilivyochokoza mada kwamba ukweli utakupotezea marafiki wengi sana ambao ni wanafiki, ila utakuachia wale marafiki ambao ni halisi kutoka kwako. Yaani kwamba ambao marafiki ambao yani hata ufanye nini imradi umwambie ukweli watarizika nao. Ndio maana nikakuuliza wewe kwenye moyo wako umejisikiaje, yule uliyomdanganya au yule mwambie ukweli?
Sasa huyu
Wapi ulipata amani?
nilipata amani kwa yule niliyemdanganya, lakini huyo wapenzi jipya na kuniacha muda huo huo kiukweli imeniuma.
Jamani, tunaheshimu mawazo yake. Yeye anakwambia uongo kwake ni kitu cha maana sana. Kwa hiyo mimi siwezi nikampinga kwa sababu mimi naamini kwenye mawazo yangu na yeye pia anaamini kwenye mawazo yake. Labda tuone kabla hujampa mtu mwingine mindset, unasema vipi kuhusu mtazamo wa brother?
Sorry. Kwa mtazamo wa Mr. hapo, mimi naomba nimwambie kitu. Iko hivi, unavyoiona hii dunia, asilimia 90 watu ni waongo. Na ili uishi maisha yaliyo sahihi na yanayotakiwa, yani uishi maisha, yani uishi na watu sahihi, kwa sababu kwenye maisha tunatakiwa tuishi na watu sahihi. Yani kuishi na watu ambao ni wrong, maana yake inatukost sisi wenyewe kwenye maisha, lakini tunatakiwa tuishi na watu sahihi. Lakini tunawapata vipi hawa watu sahihi? Ni kwa njia, zipo njia nyingi za kuwapata watu sahihi, lakini leo tunazungumzia ukweli. Ukweli ni moja kati ya njia ambayo ukiitumia ndo utapata watu sahihi. Sasa Mr. hapa kazungumzia mwanamke, si ndio? Ni kweli watoto wa kike, watoto wa kike asilimia kubwa hawaupendi ukweli. Yaani ukizungumza ukweli ni kama hawaelewi. Lakini kwa sababu sisi tunataka kitu sahihi, tuna kila sababu ya kutumia ukweli. Kwa mfano kama mwanamke, maanake tayari tunazungumzia familia ambapo ni maisha yako halisia. Sasa maisha yako halisia maanake ni mwanamke ambaye ni kiumbe cha karibu sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu uliyenyoka hivi, yani mtandao uwe umenyoka kwenye ukweli, ili kama akiwa sio mtu sahihi, ndo hapo sasa unampima. Wewe unakuwa mkweli, unamuelezea uhalisia wa maisha yako, kama hichi huna, hichi ninacho na nini na nini. Ukiona anakukataa ama anaenda tofauti na wewe, maanake huyo sio mwanamke ambaye anastahili kwenye maisha yako. Achana naye na wala usimu, yani muache aende. We endelea kuwa mkweli, utapata tu mwanamke sahihi. Kwa njia hiyo utampata mwanamke ambaye hata uwe na maisha yenye changamoto kiasi gani, kwa sababu umempata katika njia ya ukweli. Ukiona amestay katika engo hiyo ambayo wewe umemweleza ukweli, maanake huyo ni mwanamke sahihi. Sawa. Kwa hiyo ukitumia uongo, maana ukitumia uongo either kwa kumdanganyishia kitu fulani ili awe na wewe, Kwa sababu maisha yanabadilika, si ndio? Ipo siku ile image ambayo ulimpatia ile ikapotea, maanake tayari shida inaanza hapo, mnaanza kusumbuana, si ndio? Lakini kama ulimwambia ukweli, anajua kuna kukosa, kuna bwana umekutana na peace na mtoto wa kike, unamweleza na kuulizia, una maisha gani bwana? Mimi na maisha tu ya kawaida tu, naokota hapa na pale, wakati mwingine nimepata, wakati mwingine nimekosa. Unamjaribu demu hata kama una maisha fulani mazuri, akikuelewa aisee, hapo mpata mwanamke mwema. Lakini ukiona amekaa pembeni, manake hilo lilikuwa ni tatizo kama ilivyo matatizo mengine, na ushukuru Mungu.
Ana shukrani sana bwana. Blaza, una kipi cha kuzungumza? Umeelewa ama wewe bado utabaki kwenye msimamo wako?
Mimi nabaki kwenye msimamo wangu, isipokuwa sasa ili kile ambacho kilichokuwa kimenitenda kutokana na ule uongo niliofanya, ili nipate kitu cha kudumu, ikabidi nimtungie wimbo.
Na ulikuwa unampenda.
Nikawa nimetunga wimbo.
Tupe kionjo bwana. Tupe kionjo cha huo wimbo bwana. Tupo tunaburudika. Tupe, tupe, tupe.
Hapana, nitakuimbia siku nyingine. Na pia katika huu ukweli ambao nimeutoa, ambao ukweli wa kuniumiza sasa, imebidi nitunge story ambayo inaitwa Moyo Pole.
Moyo pole.
Moyo Pole. Ehe, kwa hiyo nadhani nitakapotoa hii movie basi nadhani itakuwa ni story ambayo inayoishi.
Kumbe blaza pia wewe ni msanii pia.
Mimi pia ni msanii mtunzi, ni mwimbaji mtunzi na pia na
I say mindset na baada ya kukutana na wasanii, sisi na mimi niwe msanii. Kila sehemu nikienda msanii anaimba, huyu anafanya nini? Lakini pia blaza, chukua tikiti. Wewe asipokula tikiti hapo unatufanya sisi wengine tuonekane wachoyo. Chukua tikiti. Chukua tikiti blaza. Pita kachukua tikiti. Usikae kinyonge. Hii familia ndugu yangu. Kuna vijana hapa na wenyewe watupe maoni yao. Tupe maoni yao. Shika mic blaza. Usiogope, hii sio bomu.
Ase kwa huu mjadala navyoona mimi naona kwamba watu wanatakiwa kuwa makini sana. Eneo gani unatakiwa uongee ukweli na eneo gani unatakiwa uongee uongo, na mtu gani unatakiwa umweleze ukweli na mtu gani unatakiwa umwelezee uongo. Shanielewa vizuri. Kuna mtu ukimwambia uongo unakuwa unaokoa kitu. Na kuna eneo lingine ukisema kwamba unaongea ukweli unapoteza kitu. Nafikiri hata hawa madaktari wangeruhusu kwamba hata hawa ambao wanaenda kupima DNA wangeruhusu kwamba waseme ukweli kwamba bwana, huyu mtoto sio wako.
Ndio.
Mimi nafikiri ndoa nyingi sana zingepotea, zingepotezwa. Shanielewa vizuri. Lakini mi naona kwamba watu wawe makini sana, yupo kumwelezea uongo na yupo kumwelezea ukweli.
Sasa nikikwambia uchague kati ya uongo au kweli, kipi kitakuwa bora kwako? Yaani wewe una prefer uongo?
Mi nafikiri uongo, kwa sababu hata hizi pisi kuzipata kwake, ukisema unaongea ukweli unazikosa. Kwa mimi nafikiri uongo ndo mzuri.
Uongo ndo mzuri.
Mimi nishakuwa na mpenzi kwamba bwana mimi sina kitu nini na nini, nikampoteza. Lakini demu ukimwambia kwamba mimi nina hali hii hapa kiuchumi nini na nini, anakuwa wako. Ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Hata watoto, kuna watoto wengi mtaani wamepatikana kwa ajili ya uongo wa chips mayai tu, mama zao wakadanganywa kwa chips mayai wakapigwa mimba.
Sasa huoni kwamba uongo umeleta athari kwenye jamii? Huoni kama uongo umeleta tatizo ambalo kimsingi kama ungemzungumzia mtu ukweli ingekupa tiba? Huoni kama ungemwambia mtu ukweli inakusababishia umpate mtu halisi ambaye amejua, amekubali maisha yako, kama alivyosema mindset kwamba mtu amejua maisha yako kinagaubaga na bado amebaki kuwa na wewe. Huoni kama hiyo ni sahihi kuliko kumdanganya mtu? Je, nikuulize swali moja, uongo ambao umewahi kuufanya, je, matokeo yake yalikuwa ni nini? Huyo mtu ambaye umewahi kumdanganya afu baadaye akajua hivyo vitu una, matokeo yake yalikuwa ni nini? Hebu nijibu kidogo hapo.
Uongo ambao niliweza kufanya kwamba kuna mwanamke ambaye nilimpenda sana, na kivyovyote ningesema kwamba niongee ukweli ningemkosa. Kwa hiyo nilichotakiwa kwamba mimi nikamdanganya, nikamuongopea.
Hapo nishakuelewa. Nataka baada, yani final. Baada ya kumdanganya ukampata, nini kilitokea baada ya kugundua ukweli wako?
Final conclusion hapa ikawa vipi?
Yule mwanamke alifika baadaye akapambanua yeye mwenyewe kichwani mwake na kusema kwamba kumbe ulitumia njia hii kwa sababu ulikuwa unanipenda. Unaona kama ningekukataa, lakini mimi nahisi sio vibaya, na mpaka sasa hivi niko naye.
Uko naye.
Uongo huo.
Bwana, shika mic. Mimi na mic yangu jamani, msiogope. Hii mic sio bomu eh.
Asante sana.
Zungumza. Wewe unaonaje? Kwanza jitambulishe kidogo. Leo nimekupa fursa ya kujitambulisha.
Asante. Mimi naitwa Kaponya. Labda naomba tu urudie swali lako tena ni.
Ndio. Swali ni kwamba ukweli una nafasi gani kwenye maisha yako?
Ndio.
Je, unahisi ukweli ni kitu cha msingi? Sababu tunaona watu wengi wanaharibu urafiki kupitia ukweli. Watu wengi wapende kuambia ukweli. Kwa mfano, unamwambia mtu ukweli anakasirika. Unamwambia mtu ukweli anavunja urafiki na wewe. Je, wewe ukimwambia mtu ukweli ambapo kitu ni sahihi akavunja urafiki, itakupotezea umakini, utakasirika, utasema umempoteza mtu, ama kwako itakuwa ni sahihi kwa sababu ulikuwa unafikisha kitu ambacho ni chenye ukweli ndani yake?
Kwa jambo hilo ni naweza nikasimama upande wa ukweli kwamba mara mia tu funguke ukweli ili uwe huru.
Ukweli
Manake liko neno linasema ukweli umweka mtu huru.
huru.
Manake ukikaa na jambo umelificha hautakuwa huru, hautajipambanua wewe kama wewe. Lakini hapo awali nimesikia mnazungumzia habari ya uongo na ukweli. Katika hili hivi vitu vinatakiwa viende balance.
Ndio.
Kama alivyosema huyu nini brother yangu hapa amesema hivi, kuna mazingira lazima uzingatie pia muktadha. Unaongopa ili upate nini? Unaongopa ili nini? Mazingira yapi unasema uongo? Kwa mfano labda kuna mtu katoka mkoani kaja da, amempa mimba kule mkoani, kakimbia kesi, afike hapa aanze kujipambanua na kujieleza, mimi bwana, mradi tu anazingatia ukweli, mimi nimekuja hapa nimekimbilia huku kwa sababu nina kesi ya unafikiri nini kitapata?
Ndio.
Kwa hivyo kuna mazingira ya kuyaficha ili kujinusuru. Kwa hiyo kuna uongo tunatakiwa tu balance tu, kila kitu kiwe na balance ili kusudi mambo yaende. Lakini ukisema useme tu ukweli ukweli ukweli, utakupoteza.
Mindset. Afunge na ule ili baadaye uje kufunga mjadala kwa sababu ya muda. Mpe yule mic, tuone anazungumza nini baadaye mic inarudi kwa Mindset. Atapata kitu cha kuzungumza hapo. Blaza jitambulishe ni nani?
Kwa majina ndo Omari Kene.
Ndio. Wewe unaonaje kwenye muktadha wa neno ukweli na uongo?
Da. Bwana mimi hapo kiupande wangu bwana ukweli. Kwa sababu ukweli yani unaweza ukakuweka mahali sahihi yani ukiachana pengine. Lakini mimi pia nishai kufanyiwa uongo mpaka nafikia hapa. Yaani kama niko na mwanamke namhudumia, yani alibeba ujauzito wangu yani alikuwa anasema ni wa kwangu. Mimi nikamhudumia mchizi namhudumia, lakini mwisho wa siku bwana nikaambiwa huu ujauzito sio wa kwako baada ya kujifungua, lakini huyu mtoto sio wa kwako. Ukiangalia kweli yule mtoto alivyozaliwa alivyo na mimi muonekano ni tofauti kabisa yani. Inabidi nikubali na ukweli ambao nimeambiwa, ningeendelea kubisha.
Kwa hiyo kwa mfano, asante kwa maelezo yako. Hapo tunapata kitu hapo Mr. Mindset. Kwa mfano, asingekwambia ukweli, ukamlea mtoto akafika umri kama huo wa kwako, baadaye labda kuna matatizo yakatokea, masuala ya labda ya kupima, ukaja ukajua baadaye, kipi bora? Bora alivyokuambia ukweli au angeendelea kukudanganya?
Yaani mimi nabaki hapo, bora alivyoniambia tu ukweli, sababu ningetumia gharama kubwa kumsomesha, kwa sababu hadi umri huu hapa nilipofikia mimi nimefika mpaka chuo yani.
Bora alivyokuambia ukweli.
Hasa ujifikirie kutoka age ya 0 mpaka chuo yani nimetumia gharama ngapi?
Ndio.
Gharama kubwa sana ningetumia, lakini alivyoniambia mapema nikabaki tu kuumia moyoni, mwisho wa siku nini nikasahau. Mpaka leo mwandishi wa habari napenda kuambia hivi, lakini ni kitu ambacho kinauma, japo lishapita, lakini bado inauma tu.
Bwana, shukrani sana. Sasa tumpe Mindset kidogo afunge kwa dakika moja ili tufunge tupate mjadala bwana. Mjadala uko hot kama mnavyoona, kuna wengine upande wengine wanasema kwamba bora ukweli, wengine wanasema bora uongo. Kila mtu tunaheshimu mawazo yake. Mindset.
Naam, kiongozi.
Naam.
Sasa kama kuna yeyote ambaye ameenda tofauti na sisi ambao tunauamini ukweli, ajue yuko wrong.
Ndio.
Mimi nasema hivi kama Mr. Mindset Z kwamba njia sahihi ya kuwapata watu sahihi kwenye maisha yetu ni ukweli. Njia sahihi ya kujitengenezea maisha ya uhuru ni kuwa mkweli. Kwa mfano, natolea tu for example, huko mtaani tunaona ndoa za watu wengi zinakuwa zina heka heka, au sio bwana? Wakati mwanzo walikuwa ni wanaonyeshana malavida, lakini baada ya kuishi kwa muda na nini na nini na nini, heka heka.
Hii inatokana na hii tunaosema kwamba mtu alitumia uongo kumpata mwanamke, alitumia image ambayo sio yenyewe kwenye kumpata yule mwanamke. Kwa hiyo yule mwanamke sasa anakuja pale nyumbani, unaanza kuishi naye, anakuja analetwa na kile kitu ulichomdanganya na ile image uliyompatia. Hajakuja kufuata wewe yani hajaja kufuata moyo wako na maisha kiujumla. Manake ameangalia kile ulichotumia, ile njia uliyotumia kumpata ndo hiyo inayomleta pale, ambayo sio sahihi. Na ndio maana nilikuwa awali nilisema pale kwamba maisha huwa yanabadilika. Kwa hiyo ina maana kama ulitumia pesa kumpata mtoto wa kike, manake huo ni udanganyifu. Na siku zote udanganyifu haujawahi kuwa na matokeo mazuri hata siku moja.
Mazuri
Kwa hiyo njia sahihi ya kumpata mke sahihi. Huyu kiongozi hapa nimsikia hapo awali amesema anaamini uongo kwa sababu amefanikiwa kuwapata watoto wa kike, amefanikiwa kuwapata pia watoto na nini.
kupitia uongo.
Lakini sasa mimi nimemuelewa. Unajua kwa nini? Nimemuelewa kwa sababu hiyo njia naweza kusema si ni kudanga, si ndo lugha sahihi, maana yake sio mwanamke sahihi wa maisha yake. Ina maana hivyo ni vimwanamke vya pembeni. Lakini kama ni mwanamke ambaye ni wife material wa pale nyumbani, ambaye ataiheshimisha familia, atakuletea kizazi bora, atakuheshimisha kwa ndugu jamaa na marafiki.
Kimdanganya kijua kweli.
Mwanamke huyo hapatikani katika njia ya udanganyifu. Muelezee ukweli. Na sometimes huwa nawaambia watu, kama nataka kuoa, yani uko serious, nataka ni mtafute mwanamke ambaye nitashirikiana naye katika maisha ili tusukume gurudumu liweze kusonga, ni kwamba mwanamke usitumie uongo, usitumie udanganyifu. Alafu pili, huwezi ukampata mtoto wa kike wa kuishi naye ama mke wako katika engo unayotafutia riziki. Ile inadanganya, yani ile ni njia nyingine ya uongo, sababu mtoto wa kike anaangalia yale mazingira, haangalii moyo, kwa sababu sisi tunachoangalia kwenye maisha tunaangalia mioyo yetu bwana, tunapendana, tunaungana, haijalishi tuna kitu au hatuna, tunaungana kwa pamoja, tunaianzisha safari ya kuelekea maishani. Kwa hiyo njia sahihi ya kumpata mke bora, wife material, ni ukweli tu.
Bwana. Shukrani sana bwana, mada iko hot sana, tunaweza tukazungumza mpaka kesho. Wengi wamezungumza, nadhani tumepata maoni yao binafsi na mimi pia nimetoa maoni yangu, lakini mimi nitaungana na Mr. Mindset TZ kwamba bwana, ukweli ni kitu cha muhimu sana. Haijalishi tutapoteza vitu vingapi kwa sababu ya kusema ukweli, hapana, hiyo haijalishi, kwa sababu tunavyozungumza ukweli, hawa wachache ambao watabaki katika maisha yetu, mimi nadhani ni bora, kwa sababu wamejua ukweli wetu na tumewambia ukweli wetu. Bwana, usisite kutufuata kwenye mitandao ya kijamii. Nikiwa na mwenzangu hapo Mindset TZ, anapatikana Facebook huko kwa Mr. Mindset TZ, lakini pia YouTube anapatikana Mindset TZ, TikTok anapatikana Mr. Mindset TZ, yeah, TZ, lakini pia YouTube yangu unanipata kupitia Msubikhan TZ, lakini pia Instagram, X, Facebook fan page kule napatikana kwa kutumia Msubikhan.
Mr. Mindset TZ.
Bana, mwanzo wa kipindi hichi, amini mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Nilikuwa mtaani, tumepiga story, tumebadilishana mawazo, lakini pia tumekula matikiti. Kesho labda tutakula maembe au tutakunywa togwa. Chao, naitwa Msubikhan. Yeah.